Tunarejelea kwake kwa Willy Dennis Njiru ambaye yuko maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru, ambapo atakuwa anatujuza mengi zaidi kuhusiana na mazishi ambayo inafanyika siku ya leo katika kaunti hiyo, ambapo kijana mmoja alisemekana kupigwa risasi kipindi cha maandamano. Willy Dennis Njiru, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tufahamishe tu iwapo mazishi yenyewe imeanza.
Asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tuko katika eneo la Moindabi kwenye vitongoji vya mji wa Naivasha, ambapo bila shaka wadi hii ya Maiella hii leo ina hali ya tanzia ikiweza kumpumzisha jamaa machachari tu aliyekuwa akihudumu katika duka la jumla la jamaa hapa mjini Naivasha, labda kama hajahamishiwa katika upande wa Nakuru. Na ikiwa hili liko dhahiri, vijana rika la wenzake limejitokeza kwa wingi hapa ili kuweza kumpa mkono wa buriani jamaa huyo, alafu baadaye pembeni tu si mbali kutoka hapa watakuwa wakiweza kufika nyumbani ili kuweza kuendelea na hafla ya mazishi. Jamaa mwenyewe ndiyo huyo hapo, na picha hizi zimekuwa zikitembea kule kwenye mitandao, na bila shaka tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mama mzazi na vile vile mbunge wa eneo hili Jane Kihara na vile vile mwakilishi wadi wa eneo hili wamefika katika eneo hili ili kuwa na wakati wa kufariji familia pia. Mama, nieleze jina lako, wewe unaitwa nani na tunayepumzisha leo ni nani na ni kipi ambacho ungetaka kifanyike? Angalia pale.
Mimi naitwa Tabitha Wanjiku
Endelea, endelea tu, endelea.
na bwana yangu anaitwa Joseph Kamau, na huyu mtoto ni mtoto wangu wa mwisho. Sasa mi nasikia niko na uchungu sana, kwa sababu mi nilikutwa nilifoti alipigwa na risasi. Sasa mi nataka haki ionekane ya mtoto yangu, kwa sababu amewacha watoto mbili na mke yake.
Mke wake ako wapi? Yuko karibu. Labda Paul Kirobi, tuko na nafasi ya kuweza kuzungumza na mbunge wa eneo hili Bi Jane Kihara aweze kutuarifu kidogo. Mheshimiwa, karibu, tuko Mbashara TV47. Tueleze hali iko vipi na umekuja kuwafariji familia ya mwenda zake Peter Njenga.
Kwanza ni kutoa rambirambi yangu ni kwa sababu ya huyu mtoto Peter Njenga ambaye aliuawa. Naivasha waliua watu watatu, vijana watatu, watoto watatu. Ndio hii serikali inaua. Tumeona rais juzi akitoka akasema vile watoto watapigwa risasi miguu, na hakuweza kuomboleza wale walikuwa wamekufa, ambaye ni kitu ya kuhuzunisha sana. Hao vijana ndio walimchagua, na aliwaelezea mambo mengi, vile atawasaidia, vile watapata pesa, vile atawainua, na badala asikize ati hivyo ndivyo wanauliza, anatumana wauawe na polisi. Kwa hivyo ni huzuni, ni huzuni. Naivasha waliua watatu. Friday tutaenda kuzika mwingine, na kuna mwingine wa bado wa wodi hii ambaye waliua. Kwa hivyo hii serikali hatuachi kusema ya kwamba inatukosea na imekosea watu. Nisikia mimi wameniita DCI jana, ikasemekana ile sheria walinistaki naye it is unconstitutional. Kwa hivyo wanatafuta ingine, it is finding, wanatafuta ingine na nasikia wamepata. Bado tutawajibu. Hatuachi kuongea, lazima tuongee. There is nothing good to talk about this government. Yes.
Asante mheshimiwa. Kabla hatujamaliza, wacha tumpe nafasi mwakilishi wadi wa eneo hili Bi Jane Gituko, tueleze unafariji familia, vijana hawa ni wa wadi yako, labda kipi ambacho ungeweza kufariji familia na labda kutoa mwito kwa serikali?
Wacha niseme majina ni Jane, mimi ndiye area MCA na tuko hapa kwa sababu ya Njenga.
Na familia yake. Huyu ni mtoto mdogo na sisi wote tunajua tuko na serikali ambayo imetoa agizo kuwa vijana wetu wauawe. Wakati unaona vijana wakisema kuna shida, itikieni kuna shida. Na hii shida hatutaimaliza kwa kukua vijana wetu, hatutaimaliza kwa kuweka watu korokoroni, hatutaimaliza kwa kuchukua watu na hatujui hata wako wapi. Wacha serikali, we say in English is Tyler, waangalie pahali wameenda wrong ili waweze kututatulia ile shida tuko naye. Na tuseme kwamba sisi tuko na huzuni, na hii ward tumepoteza watu wawili, na hawa watu wawili ni vijana. Serikali iko na machinery ya kushika, ishike hii kijana imuulize ni nini umefanya, lakini kuua sisi hatuoni kama tutaendelea namna hiyo. Na lililo na lisemwe, na ukweli ni kwamba vijana ambao tuko nao ni watoto wetu, hii ndiyo kesho yetu. Afadhali basi tuketi chini, vijana waulizane na tuulizane shida iko wapi. Na ukiona vijana wakiteta, iko shida, na hiyo shida kila mtu anaijua. Kwa hivyo nimesema pole sana kwa jamii. Tuko na kijana mwingine hapa, hii area tumesimama inaitwa Maiella, hapa ni njia ya Ngondi, tunaenda kuzika Njenga. Tuko na hapa Kongoni mwingine pia alipigwa risasi hiyo siku, tunaenda. Mtapiga risasi wangapi? Mtueleze nini kibaya tafadhali, hii ikome, na tuko na uchungi sana.
Asante, wacha tumalizie na mheshimiwa bila shaka mwingine ambaye amejumuika nanyi kuomboleza. Jitambulishe jina lako na umekuja kufariji familia na labda mwito wako kwa serikali ni upi?
Mi kwa majina naitwa Karaja Wabui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Mimi ni MCA wa Naivasha East. Jambo la kwanza ni kuna huzuni. Ukiangalia mama kama huyu, mtu anasomesha mtoto yake, anauza boga, anauza jaba. Baada ya mtoto yake kusomesha, mtu mwenda wazimu anakuja anapiga mtoto risasi kwa jina la maandamano. Na wale ambao walipigwa risasi sio wezi, ni watu wa kawaida. Kwa hivyo mimi kila nikiambia serikali ni kwamba leo umepiga mama ya mzazi, mtoto ya mzazi kama huyu risasi, hii damu itakurudia tu, itakurudia tu. Hawa watoto wenu ambao wanaendesha magari makubwa, hawa watoto wenu wanaenda na ndege, hata ndege huanguka. Na kwa sababu pia Mungu yuko, hawa watoto wenu aidha watakuwa wenda wazimu, ile mali yote mumechukua ya hii nchi watakula, wataona. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba damu ya hawa watoto irudie hawa watu ambao walifanya hivyo, wawe wenda wazimu, hata wao wawe wenda wazimu.
Bila shaka Paul Kirobi, ni tetesi kali hapo kutoka kwa baadhi ya wananchi wa eneo hili na viongozi vile vile wakimwomboleza jamaa huyu Peter Njenga ambaye anapumzishwa hii leo katika wadi hii ya Maiella hapa, na tunaarifiwa kwamba aliweza kutolewa katika makafani ya Naivasha midi ya saa 11:30 hivi ili akaweze kufikishwa katika eneo hili lililo mbali tu kutoka katikati mwa mji wa Naivasha. Bila shaka tutakuwa tukifuatilia yanayojiri kutoka eneo hili na katika taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukifanya mbashara kwa hatua jinsi mambo yanavyoendelea. Wiki hii itakuwa tu ni yenye majonzi katika eneo hili ambapo pia mtu mwingine, kijana mwingine pia atakuwa akipumzishwa hapo kesho, na vile vile mwisho wa juma pia mwingine atakuwa akipumzishwa tu. Ni mambo ya kuhuzunisha hapa, na wakitoa mwito na mapendekezo kwa serikali ya taifa kuhakikisha kwamba kuna njia taratibu zilizo bora kumradhi za kuweza kukabiliana na hali hii. Kwa kifupi, mjini Naivasha kulikuwa na hali ya hatihati, lakini tumeuacha mji huo ukiwa mtulivu, na ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu. Bila shaka mwenzangu Paul Kirobi, usukani ni kwako hadi media hapo baadaye.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha kwa kufuatilia taarifa hiyo. Tutakuwa tunarejea kwako mwendo.